Inatosha na kucheza vizuri ili kuwafurahisha washabiki. Hawa watu wanakuja wanalipa kiingilio, wanatoka mbali, kwa hiyo ni vizuri sijui cha tano hicho au vipi?
Lakini kwamba kilikuwa kimepungua kwa Yanga, lakini imeanza kurudi. Unawaambiaje wanachama na mashabiki wa Yanga wote kwa ujumla?
Katika mpira huwezi kuwa na performance ile ile wakati wote. Lazima tujue mpira kuna wakati unapanda na kushuka, unapanda na kushuka. Wakati mwingine unapanda kwa muda mrefu, lakini kuna wakati unashuka tu. Umeona Man City na timu zote duniani wakati fulani zinakuwa juu, kuna chini. Kwa hiyo lazima waelewe ndio mfumo wa mipira ilivyo duniani na club zetu hizi. Kwa hiyo tukifanya vizuri tushukuru, tukikosea tuombe Mungu, lakini tukumbushane wajibu wetu. That's it. Hatuwezi kuwa juu siku zote. Hakuna timu ya aina hiyo wala mpira wa aina hiyo.
Mtani anakuja, mtani anakuja.
Mtani ni nani?
Simba Sports.
Sasa mimi nazungumzia Young Africans. Hao ni uso wakija wasije, sisi ubingwa hutauchukua. Mimi niliahidi na ahadi yangu itasimama mpaka 2030 ndio tutaanza kugawana mbawa, lakini kwa sasa hivi haijalishi mtani au wa kunyumba au yoyote, ni ahadi. Ahadi itatimia mpaka 2030 insha Allah.
Haji, Prince Dube mechi ya pili mfululizo kwenye ligi anatupia. Neno lako kwa wale waliokuwa wanamsema vibaya ni lipi?
Ni watu ambao hawajui football. Najua sio kwamba kila mtu ana kwenye radio au kwenye nani anajua football. Prince hakuanza vizuri, lakini sio na hii nairudia rudia, shida hamrudii clip zangu za nyuma. Sio mchezaji kila anayesajiliwa basi akianza tu anaanza vizuri. Wakati mwingine anakwenda anacheza vizuri, wakati mwingine anacheza anaanza vibaya. Kwa hiyo Prince hakuanza vizuri, lakini atakwenda kufanya vizuri zaidi ya hicho tunachokiona. Naam.
Uliza, uliza.
Shukrani.
Kocha mpya Young Africans tangu aje Ramovic, wakati anakuja Ramovic kidogo kama ilikuwa imetetereka wakati ya Gamondi. Ujio wa kocha mpya mpaka sasa hivi umeona Yanga imeanza kubadilika.
Speed. Wanakimbia sana sasa hivi. Nadhani ndio maana kocha alikuwa anazungumzia fitness. Wachezaji wa Yanga unaona wanakimbia muda wote, ambao hiyo nzuri sana hasa tunapokwenda kwenye international competition. Huyu jamaa anasema nini kwani? Eti anasema nini?
Anasema eneo la gari yao.
Gari yao. Tunatoa safe, ndugu zangu hao wana habari.
Tafuta gari la Yanga ujue, iba gisenya gari letu ujue.
Sasa mbona kwa hiyo ukiwa gari yenu? Wewe huwezi kutoa amri hiyo. Wewe nani katika nchi? Kwa sababu uko magereza. Unaweza ukaamini kwa maono ukatoa amri hiyo? Yaani kwa sababu wewe ni afisa magereza kweli? Yaani kwa hiyo gari inahusiana nini na interview yangu? Kwa hiyo ukishakuwa afisa magereza unaweza ukatoa amri kwa kila mtu. Unadhani kuna mfungwa hapa? Wewe sikiliza, watolee amri wafungwa wenzio, sio mimi, sawa? Wala hawa huwezi kuwatolea amri. Gari lenu linahusika vipi na interview yao? Hawa unaweza ukawatolea amri. Wewe sikiza, kwa huwezi kutoa amri tena. Nilikuwa sitaki kuondoka. Haya, ngoja tufanye interview. Mimi nazipenda hizo shari. Haya, leta askari wenzio. Puzi yule. Utakutisha mimi, utanitisha mimi wewe. Kisa askari magereza.
Na Haji akiwa anamaliza hivyo interview yake na anaondoka katika dimba la KMC hapa.
Africans Dickson Job na Nickson Kibabage wakiwa wanaondoka hapa uwanjani baada ya kupata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison. Huyu hapa akiwa anasalimiana na makocha wa Young Africans. Huyu hapa Nickson Kibabage, lakini pia anaonekana Dickson Job ambaye yuko hapa uwanjani akiwa anaondoka baada ya kumaliza mchezo wa ligi kuu dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison. Lakini pia anaonekana Kibwana Shomari naye akiwa yuko hapa akiwa anaondoka hapa uwanjani baada ya kumaliza mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison, mchezo ambao Young Africans na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison.